Katika shughuli ya ufukuzi iliyoendelea leo msituni Shakahola huko Chakama, makundi ya operesheni hiyo yalipata miili 19 zaidi kufikisha watu 303 waliothibitishwa kufariki kutokana na mfungo wa hadi kufa. Hata hivyo, hakuna mtu aliyeokolewa akiwa hai au kushikwa katika operesheni ya leo. Hilo limefanyika wakati viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kilifi wameitaka serikali kubuni mbinu mwafaka ya kudhibiti makanisa. Aidha, wanataka udhibiti huo wa makanisa upewe mamlaka ya kuadhibu makanisa yatakayokiuka sheria zitakazopendekezwa pamoja na kuchunguza mafundisho yatakayofundishwa katika makanisa haya.
Leo hii tunasema Mackenzie, Mackenzie, na serikali ilijua. Hata nyinyi ambao mko hapa hakuna mtoto ambaye hajui ya kwamba kulikuwa na Mackenzie, na Mackenzie alikuwa watu wanakufa, Mackenzie watoto hawasomi. Leo hii mwajifanya ndio mwajua kwamba Mackenzie alikuwa watoto hawasomi, watu wamekufa. Serikali inajua. Mwambieni huyo aliyewatuma ya kwamba alikuwa anajua.
Mwenyekiti, napendekeza hivi, kuwe na kwa upande wa kanisa kuwe na hizi zinaitwa umbrella bodies.
Mapendekezo hayo yalijitokeza pale ambapo jopo kazi hilo linaloongozwa na Kasisi Mutava Musyimi lilikuwa na kikao chao cha kwanza huko Kilifi tangu kuteuliwa na Rais Ruto kufuatia vifo vya mamia ya watu msituni Shakahola, Kilifi. Wakati wa kikao hicho, mawakili wa mhubiri Ezekiel Odero walikurupuka nje wakidai kwamba maoni yao hayakusikizwa.
And the biggest question that we are going to raise is that they should visit the venues where religion is practiced and see to themselves the facilities and how tithe has been used. But we shall do a comprehensive report and forward it to the media if we will not be allowed to present our views to this commission.
Iliyoanza kama shughuli ya kufukua mili ya watoto wawili waliozikwa msituni Shakahola imepelekea kufukuliwa kwa mili sasa zaidi ya 300, na haijabainika wazi ni watu wangapi huenda wamezikwa ndani ya msitu huo. Brian Obuya, NTV.